Mechi kubwa kati ya Kenya na Zanzibar, isipokuwa Kenya tu kama atashinda mchezo wake huu na kufikisha alama 7 tofauti ya magoli na ya kufunga na kufungwa, ndio itaamua nani kwenda kumana katika dakika 90 za kuamua nani acheze fainali ya Kombe la Mapinduzi 2025 kati ya Kenya na Zanzibar.
Harambee Stars. Alafu Robert ni Faruk Shikalo ambaye amevaa jezi nambari 1, Siraji Mohamed amevaa jezi nambari 2 na Sylvester Benny Stanley, Boniface Muchiri, Brian Musa, Nick Musonga, Brian Adam Gray jezi nambari 13, Ibrahim Ahmadi Hilika jezi nambari 17, Abdallah Heri Sebo jezi nambari 25 na Salum Hamisi Gado yeye amevaa jezi nambari 28.
Lakini kwa upande wa Kenya, kocha Francis Kimanzi ameanza na mlinda mlango wake Faruk Shikalo. Rashid Isa yeye ndio mwamuzi wa kati. Mlinda mlango Yakub Suleiman anaendelea kuwa mlinda mlango nambari 1 wa kikosi cha Zanzibar katika michezo hii ya Kombe la Mapinduzi.
Wachezaji wa akiba ni Muhsin Isa,
Kocha Ali Mtuli wa Zanzibar, wakati ambao kocha Francis Kimanzi yeye ameamua kurotate kikosi chake.
Mohamed Said Mwinyi, Team Doctor, Rahma Mohamed Abdallah ni assistant.
Mwamuzi huyu Webb. Kabumbu imeanza na karibu sana katika burudani ya Kombe la Mapinduzi. Ni Kenya dhidi ya Zanzibar kutokea uwanja wa Gombani kisiwani Pemba. Mchezaji wa Gor Mahia. Mchezo wa pasi ndani Rashid Salum. Mpira unakwenda juu na unyaka Faruk Shikalo. Kwa Mohamed Bajaber. Anaingia Mohamed Bajaber. Amecheza Yakub Suleiman. Kama wewe ni beki, inahitaji maarifa makubwa mno kumdhibiti mchezaji wa kaliba yake. Hii ni pasi ambayo aliwekewa Mohamed Bajaber na jaribio lake likaishia kwenye mikono na tumbo. Pasi moja nzuri sana ile sasa kwa Salum Garo, anaichanja cross ndani huku. Nafasi kwa Salum. Lakini mpira unaishia kwenye mikono ya mlinda mlango Rashid Salum. Ulimkuta ule mpira uliochongwa cross na Salum Garo, lakini hakuwa na nguvu ya kutosha ya kupeleka mpira katika nyavu. Ameokoa Baraka Mtui. Bado Rashid Salum anaondoka. Rashid Salum mpira wake wa mwisho unakwenda nje na ni goal kick. Gado ameweka cross ndani huku Salum, nafasi inapotea na anautoa nje. Alphonse Omija, nahodha ilimbidi kusimama kama nahodha. Angalia cross hiyo, ilimkuta Rashid Salum, kapiga kichwa ambacho akakicheza Faruk Shikalo na mpira ukawa zagaa zagaa, akatokea mlinzi wakati nahodha Alphonse Omija. Pigwa kona nzuri ndani huko, kataa Michael Mutinda. Faisal Owino, Mohamed Bajaber amewekwa chini, ni free kick na anashikilia uso akiashiria kwamba amepata maumivu makali usoni. Mashabiki wakiendelea kupata burudani na wao wenyewe pia wakiendelea kuanikiza. Nilikwambia na sifa ya matumizi ya nguvu mshambuliaji huyu Moses Shuma. Kadi ya njano imetoka, kadi ya njano akionyeshwa Ibrahim Ame kwa kumchezea ndivyo sivyo. Wanaondoka sasa Zanzibar. Faisal Salum Abdallah amepishana na mpira na hatimaye amecheza ndivyo sivyo. Baraka Mtui, kimewaka, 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 joto limepanda. Profesa Palamagamba Kabudi, waziri wa habari jana, waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo. Mmoja ni mlinzi wa kati wa Gor Mahia na mwingine ni kiungo mshambuliaji wa Azam FC, manahodha hao wawili.
Matokeo ikiwa ni bila kwa bila, si Kenya wala Zanzibar.
Hii ndio foul ambayo ilitokea baada ya kucheza ndivyo sivyo Baraka Mtui. Anaruhusiwa kucheza mpira huu. Faisal ameondosha James Kinyanjui. Zile dakika 6 ambazo ziliongezwa kufidia muda uliopotea nazo pia zimepotea. Ameanza kufungulia silaha zake sasa Francis Kimanzi. Karibu kwa mara nyingine tena Ibrahim Ame. Hilika kwa Mabad. Mpira unakwenda nje. Kona.
Aliupiga ame akauparaza kwa kichwa Hilika na ukatolewa nje. Damu imechemka tena. Sasa mwamuzi anatoa kadi, anaonyeshwa kadi ya njano Abdul Malik Zakaria na anaonyeshwa kadi ya njano Sylvester Owino. Pasi nzuri kwa Zanzibar Mabad. Foul. Watasema weka hapa, elekeza kule Kenya. Wachezaji wa Kenya wameenda kumzonga mwamuzi. Ni mechi ambayo ilitarajiwa kwamba ingekuwa na hisia kali. Sasa ameonyesha kadi nyekundu kwa Abdu Omar. Abdu Omar ameonyeshwa kadi nyekundu ambaye alikuja katika uwekaji wa jiwe la msingi wa marekebisho ya uwanja wa Gombani. Hii ni foul ambayo ilichezwa baada ya kuamuliwa. Wachezaji wengi wa Kenya wakaonekana kutoridhia. Hilika anawatoa kina Faisal Salum ambao wanaendelea kumsihi Abdu Omar atoke nje. Yeye anawaondosha na kuambia kwamba wasogee pembeni. Mwamuzi alionyesha kadi ya njano kwa Abdu Omar na kisha baadaye kumuonyesha kadi nyekundu kutokana na kile ambacho amekifanya katika tukio hili. Mwamuzi amesema mpira usianze kabla yeye hajaruhusu. Sasa nakwenda kuoneshwa kadi ya njano kwa Faisal Salum. Aliambiwa asianze mpira kabla mwamuzi hajaruhusu. Pigwa kona ndani huko, inamtoka mlinda mlango. Nafasi ile anaunyaka Yakub Suleiman kwa Faisal. Inanyunyizwa ndani huku sasa ametoka Faruk Shikalo na kucheza mpira ule. Faruk Shikalo amelala chini, hasa katika dakika kama hizi na nyakati hizi ambazo matokeo yaliyopo yeye ndio anayataka. Faruk Shikalo, ilipigwa pasi ndani, akatoka Faruk Shikalo na kucheza, akakumbana na mlinzi wake, akachungulia kwanza alafu akalala. Jaribu kuweka mpira mmoja ndani huku sasa Sakari anakwenda chini, mwamuzi asema ni kona. Dakika 15. Swedi Juma mpira wake unakwenda nje, ni goal kick. Crispine Rambo, pasi moja ya kupenyeza kwa Boniface Muchiri. Muchiri offside. Ilipigwa pasi ambayo mwamuzi msaidizi nambari 2 akasema Boniface Muchiri umeotea. Huyo hapo Boniface Muchiri tena. Mpira wake unakwenda nje, ni wa kurushwa kuelekezwa Kenya. Pigwa mpira ndani huko sasa kiwa Mabad. Alikuwa ni Ali Inzagi, na tena cross ndani huko. Inapita kwa Faisal. Ameucheza Daniel Sakari. Ni kona. Faisal anacheza kona ndani huko, nafasi nzuri. Oh, yes! Hatimaye Zanzibar anapata walichokuwa wanakitafuta. Ali Inzagi aliingia kuchukua nafasi ya Sharid Salum, ndiyo ambaye anakuja kufufua matumaini ya Zanzibar kucheza fainali ya Kombe la Mapinduzi. Zanzibar Heroes wanafanya mapinduzi katika uwanja wa Gombani kuelekea sherehe za Mapinduzi Januari 12.
Michael Mutinda hajui wapi atazame. Hatimaye Gombani sasa imenyanyuka, Gombani imechangamka. Angalia kona hiyo, ikamkuta Ali Inzagi akaupiga utosi. Mwamuzi hakuwa na chochote cha kulaumiwa. Faruk Shikalo hakukuwa na chochote cha kufanya kwake, akaushuhudia mpira ambao uligongwa katika kichwa cha Ali Inzagi na ukazama kambani, na Zanzibar Heroes wanapata goli la kuongoza, goli ambalo linawasogeza zaidi kucheza fainali ya Kombe la Mapinduzi 2025. Austin Odhiambo yamechezeka madhambi, ni free kick. Kadi nyekundu anaonyeshwa Ibrahim Ame. Ibrahim Ame anaonyeshwa kadi nyekundu kwa kumchezea ndivyo sivyo Crispin Erambo. Aliyetoka si Crispin Erambo. Wameanza haraka. Daniel Sakari cheza mpira mzuri ndani huku, unakataliwa, unakwenda nje, ni kona nyingine. Dua zinakuwa nyingi mno kutoka kwa Faruk Shikalo, maombi ni mengi sana. Pigwa kona ndani huku inakataliwa na Hilika na utoa nje, ni kona nyingine. Chezwa kona ndani, akataa Hilika akiondosha mbali kabisa, ni wakurusha sasa. Hilika amepiga pasi moja mbele huku sasa nafasi nyingine kwa Zanzibar Heroes, lakini kasi inamsaidia Daniel Sakari, mpira unakwenda nje, ni kona, haija kuacha pembeni. Dakika 90 zinamalizika katika uwanja wa Gombani kisiwani Pemba, na Zanzibar Heroes wanatinga fainali ya Kombe la Mapinduzi wakiwa na alama 6, alama 3 wakizipata dhidi ya Tanzania Bara na alama 3 wakizipata dhidi ya Kenya. Ni alama 6 ambazo zinawapeleka katika hatua ya fainali ya Kombe la Mapinduzi 2025. La ushindi dhidi ya Tanzania Bara na akitengeneza goli la ushindi dhidi ya Kenya na kufanya kile ambacho nahodha anatakiwa kukifanya katika timu ya mpira wa miguu, akiwa na mchango mkubwa kwa Zanzibar Heroes kucheza fainali ya Kombe la Mapinduzi 2025 wakiwa nyumbani, wakiwa Pemba, wakiwa chake chake katika uwanja wa Gombani. Zanzibar Heroes wanaotoa kimasomaso wa Zanzibari, wanaotoa kimasomaso wakazi wa Pemba na viunga vyake, wanaupa heshima uwanja wa Gombani, uwanja ambao unafanyiwa ukarabati mkubwa na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Takwimu za dakika 90, mipira minne iliyolenga lango kwa upande wa Kenya, minne kwa Zanzibar. Hakuna offside kwa Zanzibar, na umiliki wa mpira ikiwa asilimia 57 kwa Zanzibar na 43 kwa Kenya. Na huo ndio msimamo, Burkina Faso wakiwa vinara wa ligi hii ya Kombe la Mapinduzi, Zanzibar nafasi ya pili wakiwa na alama 6, na mechi imemalizika Kenya 0 Zanzibar 1. Mpaka wakati mwingine, kwa heri kwa sasa.
Kutoka City Tafadhali.